Tukielekea huko The Hague, Uholanzi, ambapo Zubeda Kome amekuwa akituletea taarifa mbalimbali. Hii leo anatuletea taarifa tofauti kidogo kuhusiana na matayarisho, lakini sio matayarisho ya kesi hiyo.
Naam, shukran sana studio. Mtazamaji, leo ni siku ya mapumziko katika mahakama ya ICC na hivyo kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang haingeendelea hadi kesho. Najua huenda unajiuliza mapumziko haya ni kuhusu nini? Basi leo ni siku maarufu kama Yom Kippur, ambayo ni siku takatifu katika kalenda ya Wayahudi. Kinachofanyika leo ni kwamba Wayahudi hupatanishwa kutubu, kuomba na kujinyima kwa takriban saa 25. Je, kuomba huku kunahusiana vipi na ICC? Nimeelezewa kwamba katika kalenda ya ICC kila palipo na ibada ama siku takatifu ya dini yoyote huwa wanaheshimu siku hiyo, na hivyo vikao kusitishwa na milango yao kufungwa. Lakini kando na hilo ni kwamba naibu rais William Ruto tayari amewasili hapa nchini Uholanzi akiandamana na wabunge na maseneta wapatao 10 hivi, tayari kwa kesi dhidi yake ambayo itaanza tena upya hapo kesho. Bila shaka inasubiriwa kuona jinsi kesi hii itaenda na iwapo kweli mashahidi ambao tayari wamewasili hapa nchini Uholanzi watafika mbele ya majaji wa ICC, hasa ikizingatiwa kwamba orodha ya mashahidi ambao wanajiondoa katika kesi hii inazidi kuongezeka. Je, kesi hii itakuwa vipi? Tulivyozoea Kenya, unapowaona farasi wengi kiasi hiki, jaribu kufanya fujo uone, kwani mara nyingi aidha farasi wanatolewa kukabiliana na waandamanaji au kuna sherehe maalum ya taifa. Magari ya jeshi ambayo kawaida kwetu tunajua hutumiwa wakati wa vita pia yanaletwa ufuoni. Kila mwaka tarehe kama ya leo, farasi hawa huletwa kwenye ufuo huu wa Kurhaus, raia kukusanyika na kuombwa kupiga kelele ili kuwazoesha kelele farasi kabla ya sherehe ya mfalme kufanyika. Baada ya saa moja ya kupigiwa kelele, kwa pamoja farasi hawa wanakimbia kando ya bahari na ubavuni ni magari haya ya jeshi. Zimepita saa 2 sasa na barabarani matayarisho pia yanafanyika. Kesho ndio siku yenyewe. Mfalme Willem Alexander na familia nzima ya kifalme watapita katika barabara tofauti hapa Den Haag akiwa amebebwa na gari maalum la dhahabu linalovutwa na farasi hawa aina ya Frisian kutoka hekaluni. Japo ni siku ya mapumziko hapa nchini Uholanzi, sherehe hii haiathiri shughuli katika mahakama ya ICC, kwani kesi itaendelea kesho jinsi ilivyopangwa. Zubeda Kome nikiwa Den Haag nchini Uholanzi.